بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله هي وصيته في الأولين والآخرين. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu na jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio wasia wa Allah aliyowahusia watu wa mwanzo, kadhalika na kutuhusia sisi. Qala ta'ala, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Allah subhanahu wa ta'ala ni vyake yeye, ni milki yake Allah ya vilivyomo mbinguni na ardhini. Asema Allah, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, kadhalika na nyinyi mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in takfuru, na lau mtamkufuru Allah, mukawacha taa yake, mkamuasi Allah, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, basi fahamuni ni vyake yeye Allah vilivyo mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na daima Allah amekuwa ni mkwasi, Allah ni mwenye kuhimidiwa. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu na akawaumba majini na akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa hikma kubwa.
Hakuviumba hivi vitu Allah kwa ajili ya mchezo ama kwa upuuzi bila ya malengo. Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba vyote hivi kwa hikma kubwa. Qala ta'ala: afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi, mnadhania ya kwamba tumewaumbeni, si vinginevyo tumewaumbeni kwa ajili ya mchezo. Wa annakum ilaina la turja'un, na hivi mnadhania kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamutaregeshwa. Fata'ala Allahu al-malikul haq, ametakasika na dhanna hiyo mbaya Allah mfalme wa haq. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amejitakasa na dhanna hiyo mbaya ya kumdhania kwamba amewaumba watu na majini na vyote hivi kwa ajili ya mchezo na upuuzi. Kadhalika qala ta'ala: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala bado akiipinga dhanna hiyo, akikanusha dhanna hiyo mbaya ya kuwa ameviumba vitu hivi na kumuumba mwanadamu na kuwaumba majini pasi na malengo kwa upuzi. Qala ta'ala: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatukuziumba mbingu na ardhi na vile vilivyo baina ya viwili hivi kwa upuuzi pasi na malengo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhanna ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, wale wao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto. Kwa natija ya dhanna hii, kumdhania Allah vibaya ya kwamba ameviumba vitu bila ya malengo, ya kwamba amemuumba mwanadamu kwa mchezo na upuzi, natija yake Allah subhanahu wa ta'ala asema: walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Kwa kule kufar kumdhania Allah vibaya ya kwamba ameumba ulimwengu huu na kumleta mwanadamu pasi na malengo, ndio ikawa natija wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wao kazi yao ni starehe na kazi yao ni kula wao kama wanavyokula wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala akawafananisha na wanyama watu hao wenye kwenda kinyume na hikma zake waliomkufuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika qala ta'ala: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, hatukuumba mbingu na ardhi na vile vilivyo baina ya mbingu na ardhi hali ya kuwa tufanya mchezo. Allah ameviumba vyote hivi kwa hikma kubwa. Falghayatu min khalqi al-khalq al-ibada, malengo ya kuumbwa viumbe hawa ni kuja kusimamisha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: wama khalaqtu al-jinna wal-ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa ni kwa ajili ya ibada, wakae wafanye ibada. Yote hayo tuliyopewa katika neema ni tuzitumie katika ibada, kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh Al-Hakami katika Sulam al-Wusul qala: i'lam bi anna Allah jalla wa ala lam yatruk al-khalqa sudan wa hamala bal khalaqa al-khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu. I'lam, fahamu ewe Muislamu, ewe mwanadamu, fahamu kwamba Allah jalla wa ala lam yatruki al-khalqa sudan wa hamala, hakuwaacha viumbe patupu bila jambo lolote, akawaacha tu wajizungukie wafanye wanavyofanya. La, bal khalaqa al-khalqa liya'buduhu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe ili wapate kumwabudu yeye na wamtakasie katika ibada. Kadhalika i'lam bi anna Allah jalla jalaluhu khalaqa al-ibada ala mada al-azmani Kay ya'buduhu wa yufriduhu bihaqqihi fahuwa al-ilahu fama ilahun thani وبذاك قد بعث الكرام جميعهم وتنزلت كتب من الرحمن. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe toka zama za kale nyuma huko kabisa. Kay ya'buduhu wa yufriduhu bihaqqihi, malengo ni wamuabudu yeye Allah na wamtakasie wampwekeshe yeye kwa haki yake. Fahuwa al-ilahu, yeye ndiye mola wa haki. Fama ilahun thani, hapana mola mwingine. Wabidhaka qad bu'itha al-kiramu jami'uhum, kadhalika kwa ajili ya ibada na tauhid Allah akawatimiliza watukufu mitume yake wote walinganie jambo hili la ibada, bali watanazzalat kutubum min arrahmani, vitabu pia vimeteremshwa vikitilia mkazo jambo la ibada la kumtakasia Allah ibada. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، katika khutba yetu ya mwanzo tumeelezea hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba, na tukaeleza malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba ni al-ibada, ni at-tauhid, kuja kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha na kumtakasia katika ibada. Fama hiya al-ibada? Ibada ni nini? Taarifu al-ibada, maelezo ya ibada ambayo ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba, maelezo yake ni yapi? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala عرف العبادة فقال: اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. Ibada ni ismu, ni jina, jami'un, ambalo limekusanya mambo yote ambayo ayapenda Allah na kuyaridhia. Huwezi kujua kwamba hili jambo amelipenda Allah na kuliridhia isipokuwa kwa dalili, imma ya Quran, ayatun qur'aniyya, ama hadithun nabawi. Huwezi kujua kwamba hili jambo ninalolifanya ni ibada hii naifanya yaipenda Allah na kuiridhia, isipokuwa mpaka uwe na dalili, imma kwenye Qur'ani Allah amekuamrisha na ibada hiyo, au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo la yu'badu Allah bil ahwa'i wal bid'a. Tukikubaliana na taarifu hii, basi matamanio ya nafsi na bid'a itaondoka, kwa sababu tumesema ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Na huwezi kujua jambo analipenda Allah na kuliridhia isipokuwa kwa dalili. Tena si dalili tu, iwe ni sahihun sarihun. Na hii ni upande wa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama Qur'ani yote ni sahih kalamullah, lakini kwenye sunna ukitolea dalili ibada fulani, amal fulani, lazima ile iwe ni dalilun sahihun, kwanza imesihi, kisha ni sarihun, ni yenye kwenda moja kwa moja kwenye maudhui unayozungumzia. Kadhalika msingi mwingine adhimu wa kuufahamu ni kwamba al-aslu fil ibada at-tawqifiyya. Asli katika ibada ni mtu ajizuie, asimame, almanu, asifanye mpaka sheria imuamrishe. Asli katika ibada ni kwamba usifanye mpaka sheria iwe imekuamrisha, imma Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika lilibada shurut la tuqbalu illa biha. Ibada kadhalika ina masharti, haikubaliwi ibada hiyo mpaka masharti yale yatimie. Baadhi ya maulama wataja masharti matatu, wakiongezea sharti la iman. Wengine wataja masharti mawili, al-ikhlasu wal-mutabaa. Awe mwenye kufanya ibada hili ana ikhlas, Amemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, hakufanya kwa ajili ya riya wala sum'a. Kadhalika kuwe kuna mutabaa ndani yake, amemuiga Mtume alayhi salatu wassalam. Na hapa kwenye mutabaa ndo kuna matatizo. Huenda ikawa mtu ana ikhlas kwenye amali yake, kama ilivyo kwa watu wa maulid, watu wenye kusherehekea bid'a ya maulid, wanaweza wakawa na ikhlas kweli kwenye jambo lao, lakini wamekosa sharti hili la mutabaa. Ibada hile ni muhdatha, ni mubtadaa, ni mukhtaraa, imezuliwa, haipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam asema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Pamoja na kwamba mashekhe wa kisufi wanajifanya hawaelewi, wanapokatazwa na bid'a, msizue katika dini, utasikia wakisema mbona sasa misikitini kwenu kuna mafeni? Na sio kwamba hawajui, kusudi tu wanafanya hivyo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam asema fi amrina hadha, katika jambo letu hili la dini. Ndio maana Imam Shatibi katika al-I'tisam alipoelezea bid'a qala tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud. Maneno ya Imam Shatibi rahimahullah kwamba tukikataza watu na bid'a tukusudia ni njia hiyo, bid'a ni njia kwenye dini, njia hiyo tudhahi ash-shar'iyya, yafanana na njia ya sheria, lakini sio katika sheria. Sawa, fil hakika sio katika sheria, ni njia tu yafanana na sheria. Amekusudia ama wanakusudia wenye kuishika njia ile kufikia upeo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masharti hayo mawili ni lazima yapatikaniwe katika ibada, al-ikhlas wal-mutabaa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema alladhi khalaqa al-mauta wal-haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba uhai na umauti ili atupe mtihani sisi, atizame nani mwenye kufanya matendo mazuri. Kwa mazingatio sio wingi pia wa matendo, ni yale matendo yale ni mazuri. Al-Imam Abu Ali Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala alipoielezea kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qala akhlasuhu wa aswabuhu, amali njema ni ile iliyotakata zaidi na aliyefanya kapatia zaidi, kapatia ndani yake sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo ndiyo amali njema ambayo ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyaumba uhai na umauti, ili atutahini sisi, atupe mtihani, aangalie nani mwenye kufanya amali njema. Wakasema wale waliokuwa pembezoni mwake, ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa aswabuhu, ewe Abu Ali Fudail ibn Iyad, ni ipi hiyo amal iliyotakata zaidi, iliyo na ikhlas na ile ambayo kwamba imepatiwa ndani yake sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam? Qala innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Fudail ibn Iyad rahimahullah akasema amal ikiwa imefanywa kwa ikhlas, ametakasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aliyefanya hakufanya kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, ni uzushi huo, sio katika dini ya Allah, basi haiwezi kukubaliwa. Mtu kweli amefanya na ikhlas, watu wa maulidi wamesherehekea kweli kwa ajili ya Allah, wamsherehekea Mtume kwa ajili ya Allah, wamefanya vile, wenye kutoa mali zao wakatoa nguvu zao, lakini hapana ndani yake mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hawakulijua jambo hilo masahaba. Na Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu wasema, kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbadu biha, ibada yote ambayo hawajaifanya ibada hiyo na kumwabudu Allah nayo Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fala tataabadu biha, msifanye hiyo ni ibada. Hatuwezi sisi kuwatangulia sahaba katika khairi. Abdullah ibn Mas'ud yaqul ittabi'u wa la tabtadi'u fakad kufitum wa kullu bid'atin dalalah. Fuateni nyinyi, juu yetu sisi ni Waislamu ni kufuata yale yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila kuleta upaulo katika Uislamu. Paulo na wenzake waliharibu unasara, wakafanya tahrif mambo mengi, wakayabadilisha na kuyapendua, dini yao ikaenda hivyo. Kwa hatuwezi kukubali leo wapatikaniwe mfano wa kina Paulo katika dini, waeke hili watoe lile. La, tumeambiwa ittabi'u wala tabtadi'u fakad kufitum. Kwa hiyo innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Kadhalika ikiwa aliyefanya kamuiga kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hana ikhlas ndani yake, amefanya kwa malengo mengine yasiyokuwa ya Allah, lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba, mpaka amali ile iwe ni khalis na ndani amefuata mafunzo ya Mtume alayhi salatu wasallam. Thumma qala al-khalis an yakuna lillah was-sawab an yakuna ala sunnah. Amalun khalis iwe ni kwa ajili ya Allah, umetasaddaq lillah. Kadhalika sawab iwe ni katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma tala qawluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yule mwenye kutarajia kukutana na Mola wake afanye amali njema, awe amemuiga Mtume alayhi salatu wassalam, wala asifanye shirki katika ibada na amal kama ile kumshirikisha Allah na yeyote ndani yake. Kwa hiyo Allah Allah ayuha almuslimun, ibra si kufanya kwa wingi, na ihtimamu yetu kubwa iwe tuangalie hizi ibada tunazofanya, je, masharti yamekamilika ndani yake? Ikiwa yamekamilika, alhamdulillah, tutarajieni thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa illa ni khasara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.